Mtazamaji wa HUWA TV, karibu sana kwenye mjadala hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya. Leo hii tuko na mjadala mezani kwetu kama kawaida. Kila tunapopata wakati basi tunakuwa na mgeni wa siku katika meza yetu ya mjadala. Hivi leo niko na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mengineyo pia, bila shaka kwa umaarufu wake na kazi nzuri anayoifanya, nikilitaja jina lake bila shaka utakuwa unafahamu. Tuko na Jawadu Mohamed, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa hapa Tanzania pamoja unaweza kusema pia na Afrika Mashariki na Kati vile vile. Karibu sana Jawadu. Sasa hivi mikono ina katika kuzingatia zaidi hali halisi ilivyo ya leo.
Asante sana. Bila shaka hali halisi ya tulionayo kwa sasa ni bila.
Mtazamaji wa HUWA TV, mada tulionayo katika mjadala hivi leo ni juu ya namna ambavyo tumekabiliana na janga hili la corona kama nchi ya Tanzania ukilinganisha na baadhi ya maeneo mengine na hasa nchi zinazotuzunguka, nchi kama Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, na baadaye tutakwenda mbali zaidi kutazama nchi za wenzetu huko barani Ulaya na mabara mengine. Jawadu, kwanza tu nikupe hongera kwa jinsi ya mambo yanavyozidi kwenda na tunavyozidi kupambana na corona kama nchi kiujumla. Kwa tukianza jinsi hali ilivyo, wewe kama mchambuzi, hii hali tunavyokabiliana na corona kwa nchini kwetu Tanzania, unaweza ukaizungumza vipi?
Kwanza nishukuru sana kwa kunikaribisha kwenye mjadala huu, lakini ni mjadala ambao umekuja wakati ambao ni sahihi, wakati ambao watu wangependa kujua nini kinaendelea, lakini hali ya tathmini ambazo zinaweza zikawa zinatolewa na mtu yoyote, wachambuzi, wataalamu wa afya, wanasayansi, kila mmoja anaweza kutoa tathmini. Kwa hiyo kwa sasa kama tunavyojua wengi, hali ya visa vya corona hapa nchini kama ambavyo tayari waheshimiwa wakuu wetu wa nchi wameripoti, hali ni ya kutia matumaini, hali ni ya kutia moyo, hali ni ya kuonesha kwamba kuna jitihada kubwa na za makusudi kabisa ambazo zimefanyika. Ndio maana hata leo utaona tumeanza hata kuondoa ule uoga hata wa kuvaa barakoa. Hata wewe bila shaka hujavaa barakoa, lakini hatujavaa kwa sababu ya ukaidi, ni kwa sababu ya hali halisi kwamba visa vya maambukizi vimepungua sana, lakini hata hatari kutoka mtu mmoja na mtu mwingine pia nayo inazidi kushuka. Japo tunaendelea kuhamasishana, tunaendelea kuambizana, kuendelea kuchukua tahadhari, kwa sababu kitisho chenyewe cha corona ni kitisho kikubwa ambacho ni adui ambaye haonekani, ni adui ambayo ametikisa kuanzia Asia, Amerika Kusini mpaka Afrika, mpaka hapa leo kwetu ametikisa. Kwa hiyo ni adui ambaye hatuwezi kumpuuza kwa haraka sana, lakini tunayo sababu na dhamira ya kusema kwamba tunaelekea kushinda.
Vita hii.
Matumaini yapo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Magufuli ameonyesha ukomavu kweli kweli katika kupambana na janga hili na kuendelea kuwatoa hofu wa Tanzania, akiwataka waendelee kupambana na kuchapa kazi kwa kuzingatia taratibu za Wizara ya Afya. Hii hasa kiongozi wa nchi anavyotuongoza katika misingi hii na hasa kukabiliana katika janga hili, inaweza ikawa mfano gani kwa nchi za jirani ambazo zinatuzunguka?
Kwanza niseme katika kwa karibu miaka 30 iliyopita tulikuwa na viongozi wengi sana hapa nchini. Ameanza Mwalimu, amekuja Mzee Mwinyi, amekuja Mzee Mkapa, amekuja Kikwete, mpaka leo tuna Dr. John Pombe Magufuli. Bila kuficha, kati ya viongozi imara ambao tumewahi kushuhudia hapa nchini, Rais Magufuli huwezi ukasita kumtaja. Hatumtaji kwa sababu ya kutaka kumsifia, lakini tunamtaja kwa yale ambayo tayari anaonekana ameyafanya, kuanzia katika eneo la uchumi kuja mpaka katika majanga makubwa ambayo ndiyo hayo hupima uimara wa viongozi, hupima uweledi wa kiongozi, hupima maono ya kiongozi. Kwa sababu kiongozi hapimwi katika mambo mepesi. Ili mjue kwamba mnaye kiongozi mzuri ambaye anaweza kulibeba taifa katika kipindi ambacho watu wamekata tamaa, katika kipindi ambacho watu wanadhani kwamba mnaenda kuangamia, lazima atokee mtu, atokee kiongozi mmoja ambaye anaweza kubeba matumaini ya watu wengi, anaweza kufikiri kwa niaba ya watu wengine, anaweza kuja akaeleza kile ambacho wengine mlidhani mara nyingine hakiwezekani. Anaweza kuja na mikakati ambayo hata kwa majirani na dunia pengine ile ambayo tunaitegemea kwanza hawajaweza kufikiria hivyo. Kwa hiyo Rais John Pombe Magufuli katika namna ambavyo ameshughulikia janga hili, katika hatua ambazo amezichukua, Kuanzia tangu kisa cha kwanza nadhani mwezi Machi tarehe 16, wakati Tanzania tunapata kisa cha kwanza cha maambukizi, namna rais kwanza alivyoipokea taarifa ya uwepo wa kisa cha kwanza cha ugonjwa wenyewe, lakini namna alivyokuja kuaddress kwa watu wake, kwa sababu kupokea taarifa ni jambo moja, lakini namna unavyowaelekeza raia wako namna ya kukabiliana na kitisho ni jambo jingine.
Jambo la kwanza.
Kwa hiyo uliona rais alipokea taarifa kwanza kwa ujasiri, lakini rais amejitahidi. Na kusema kweli haya ni maono ya mtu pekee, ni maono ambayo bila shaka, kwa sababu wakati fulani mimi lazima tuwe wa kweli.
Maono yake bila shaka ambayo ndio amefanya bila shaka.
Utaona utakuwa unakumbuka hata idara zetu za afya na wataalamu wetu walikuwa mara nyingine wanachemka, wanaona katika jicho ambalo sio jicho sahihi. Kwa hiyo rais akawa na jicho ambalo anaweza kutizama jambo katika namna ambayo wakati analitizama watu wanapinga, wanadhani kwamba rais anakwenda mlama, lakini baadaye tunakuja kugundua kwamba kumbe ilikuwa ni sahihi. Kwa hiyo mimi kwanza niseme kwamba katika historia ya miaka 30 Rais Magufuli anaweza kawa amevunja rekodi kubwa kabisa, na hili lazima Watanzania walifahamu na Afrika kwa ujumla
Kwa nchi ya Tanzania pamoja na Afrika kwa mtazamo wa mchambuzi wetu.
bila shaka.
Sasa kwa jinsi hali ilivyokuwa, wenzetu nimeona Kenya wamefunga baadhi ya miji yao mikuu, Nairobi ikiwa kama capital city ya Afrika Mashariki wameifunga, watu hawaruhusiwi kutoka. Kaunti kama Mombasa, Kilifi pia kumefungwa, watu hawaruhusiwi kutoka, na hata mnavyoingia kunakuwa na masharti mengi. Sisi nchi yetu tumekuja na mtazamo tofauti, tukigoma kufunga kabisa nchi, kwa maana ya kufunga baadhi ya maeneo, pamoja na baadhi ya wachambuzi, baadhi ya wanasiasa wakipendekeza pengine kufungwe baadhi ya maeneo ikitajwa Dodoma pamoja na Dar es Salaam.
Na Dar es Salaam
Kwa nchi jinsi ambavyo tumepambana na hili pia, kutoamua kutofunga mipaka ya mikoa kwa mikoa, imeweza kuwa na faida gani mpaka sasa?
bila shaka. Kwanza niseme kabla sijaelekea kwenye swali lako, kwanza niseme unajua ugonjwa huu ulipokuja hapa nchini na Afrika kwa ujumla ni ugonjwa ambao ni mpya. Licha ya kwamba kwenye miaka iliyopita, kwa mfano baada ya vita ya kwanza ya dunia 1918, paliwahi kutokea homa kubwa sana inaitwa homa ya Spain ambayo iliangamiza zaidi ya watu milioni 50 katika dunia nzima. Lakini baada ya hapo hatukushuhudia majanga makubwa ukiachana na vita ya pili ya dunia na baadhi ya misukosuko ya kikanda ambayo ilitokea duniani. Sasa huu ugonjwa ulipotokea ulikuja kama shambulizi kubwa katika dunia nzima. Kwa hiyo dunia haikuwa imejiandaa vya kutosha kupokea huu ugonjwa. Lakini hatukuwa pia na taarifa sahihi ya aina ya ugonjwa wenyewe na namna ya kukabiliana nayo. Kwa hiyo hata kwa wakuu wa nchi kokote duniani ilikuwa ni taarifa ambayo ni kama mpya. Kwa hiyo kila mmoja alipaswa ile taarifa aipokee, lakini aishughulikie kwa namna ambayo yeye anadhani inafaa, kwa sababu hatukuwa na muongozo wa dunia kwamba hili jambo tulihandle hivi.
Mpya
Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa kwanza linapima uweledi wa viongozi, kwamba kiongozi ataichukua taarifa ile ya kisa kile kwa namna gani, lakini pia hata namna ya kushughulika na kisa chenyewe. Lakini na hilo ndio limekuja kutupa tofauti kati ya sisi Tanzania na mataifa mengine duniani, si tu Afrika Mashariki. Utaona sisi hatua ambazo tulizichukua kama taifa, hasa kwa kiongozi wetu kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, za kuzuia kufungia watu ndani, za kuzuia shughuli za kutozuia shughuli zisiendelee, za kutozuia mjamiano wa kijamii. Bila shaka kwa kwanza zilianza kama hatua ambazo zinaonekana ni za kupotoka, ni hatua ambazo zilikosolewa sana, lakini baadaye tukagundua kwamba tulikuwa sahihi kwa sababu kitendo cha kuwafungia watu ndani kingesababisha maangamizi makubwa kuliko hata ugonjwa wenyewe.
wenyewe.
Tunao raia ambao wengi watu ili wale lazima watoke. Tunao watu ambao ni wagonjwa. Tunao watu ambao mifumo yao ya kula inategemea jua. Kama hajaliona jua hawezi kupata mlo. Sasa unaposema watu wale uwafungie ndani wakati hata mifumo yenyewe ya kuweza kuwahudumia kwa maana ya chakula na kila kitu hatujawa vizuri vya kutosha, hiyo ni kutangaza vita dhidi ya raia wako, ni kutangaza kiama dhidi ya raia, na ndicho kitu ambacho Rais Magufuli kusema kweli katika mambo ambayo makubwa ameyafanya katika hii miaka 5, na dunia itaendelea kumkumbuka, lakini ameandika historia ambayo haijavunjwa na viongozi wote Afrika. Na utakumbuka hata namna ambavyo alikuwa anahendo jambo hili. Ni rais wa kwanza ambaye ameonekana ametajwa na vyombo vingi duniani kwa mara ya kwanza. Ni kwa sababu ilionekana kwamba wakati fulani alionekana hayuko sahihi, lakini baadaye dunia nzima imejikuta inaelekea kule kule ambako walikuwa wanadhani sio sahihi. Leo mataifa yote yanaanza kufikiri namna ya kufungua mipaka, yanaanza kuona kwamba suluhisho la kutibu la kupambana na maradhi haya sio kufungia watu ndani. Yanaanza kufikiri namna ya kujamianisha uchumi, yanaanza kufikiri namna ya kuuhami uchumi uliodhoofika, kitu ambacho Tanzania kilionekana mapema.
Mpaka sasa zaidi ya watu milioni 5 wana maambukizi ya virusi vya corona duniani kwa ujumla wake. Sasa kumekuwa na hili swala la viongozi. Baadhi ya maeneo mengine kuna watu ambao ni wasemaji wakuu wa shughuli yenyewe. Kenya, waziri wao Mutahi Kagwe ndio kiongozi mkuu. Kule Rwanda kuna viongozi ambao wanasimamia.
Bila shaka.
Uganda pia wana utaratibu wao, rais akiwa mmoja pia kati ya wasemaji muhimu kabisa katika janga hili. Hapa kwetu kumekuwa na sintofahamu kidogo. Baadhi ya watu wamekuwa na staili zao za uzungumzaji. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nikimtaja, sitotaja baadhi ya vitu ambavyo vimefanyika. Mbeya pia mkuu wao wa mkoa alisema kwamba watu wafunge baa zao mapema saa 3, bila shaka unakumbuka hilo. Siku chache baadaye akafutilia mbali kauli yake. Hii hali ya kuwa na viongozi ambao wanasema hichi kesho kinakuja hiki, ilikuja hali ya kupulizia dawa baadhi ya maeneo, lakini viongozi hawajasema no, hii sio sawa kupulizia dawa, haifanyi kazi yoyote, vifaa vinavyokuja tuvichunguze tunavyopewa misaada.
Bila shaka. Bila shaka.
Hii hali ya kutokuwa na kauli moja na kauli zinavyokuja hivi, wananchi wetu wanachukuliaje kwa jicho lako la kiuchambuzi?
Sasa mimi naona kitu kimoja. Jambo la kwanza ni kwa sababu ya aina yenyewe ya tukio, kwamba ugonjwa wenyewe ulikuwa ni mpya, ambao ulipokuja mapokeo yake pia yalikuwa ya kimhemko. Kwa hiyo viongozi wengi hawa walichukua jambo hili katika maono ya kawaida. Kwa hiyo wakaanza kuchukua hatua ambazo mara nyingine ni za kawaida na pengine hazielekei kuleta suluhu ya tatizo lenyewe. Kwa hiyo hata kile ambacho awali akina Mheshimiwa Makonda na kule Mbeya wameonekana wakifanya, mimi naziona zilikuwa ni hatua za awali kabisa ambazo ni za kuchanganyikiwa, kwa sababu kila mmoja wakati ugonjwa umekuja alidhani kwamba anaweza kuukabili kwa akili yake na ni za kawaida. Lakini baadaye, kama unakumbuka ndugu mtangazaji, rais aliingilia kati akatoa mwongozo. Sasa dhamana ya kutangaza visa na maambukizi na vifo ikarudi kwenye Wizara ya Afya na rais mwenyewe. Na siku zote umekuwa ukiona hata waziri mkuu na rais mwenyewe na waziri wa afya ndio wamekuwa wanatoa taarifa, wasemaji wakuu baada ya kuwa wameondoa ule mkanganyiko.
Wasemaji wakuu.
Kwa hiyo hili linatufundisha nini? Hili linatufundisha kwamba tunapopata majanga makubwa kama taifa, uko muhimu wa kuwa watulivu, lakini na kujizuia kutayosemea mambo ambayo hatuna maarifa nayo, kutoyasemea mambo ambayo hatuna ujuzi kwayo, kutoyasemea mambo ambayo wale walioko juu yetu hawajatutaka tuyasemee, kwa sababu mara nyingine usambazaji na utoaji wa taarifa ambazo sio sahihi inaweza ikawa sababu kubwa ya anguko la kijamii, na uko ushahidi wa muda mrefu ambako jamii huanguka, nchi huanguka kwa sababu ya upotofu wa taarifa, si tu katika majanga haya ya maradhi, lakini katika hata mambo mengine, kwamba mnapokuwa mnatoa taarifa ambazo sio sahihi, lakini hazileti mfungamano wa kijamii, hazileti utulivu, hazileti mtengamano ulio sahihi, bila shaka mnakuwa mnabomoa. Kwa hiyo hilo lilitokea, lakini mimi nadhani lilikuwa ni sehemu ya makosa makubwa ambayo sifikiri kama yanaweza katokea maradhi mengine linaweza likajitokeza. Kwa hiyo tunao viongozi sasa ambao kama unavyoona wameendelea kuongoza njia, na haya mafanikio ambayo tunayaona leo, ambayo kila mmoja anayashuhudia kwa nafasi yake, hata wale ambao walikuwa wanabeza katika mitandao ya kijamii, watu akaunti ambazo unazijua za kina Kigogo na nini, sasa hawana la kusema, hawana la kusema kwa sababu wanaona uhalisia kwamba sasa Tanzania tunaelekea kwenye ushindi, na ushindi kwa kweli naona uko njiani, kwa sababu kila kitu kinaonekana kuendelea kuwa sawa.
Ushindi uko njiani. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mengineyo pia Jawadu Mohamed tuko naye, tunazungumza naye mambo mengi sana kwenye mjadala hivi leo. Kama ndo kwanza unajiunga nasi mtazamaji wa Huwa TV, mimi ni Chris Kakwaya, niko na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mengineyo hapa Jawadu Mohamed. Tunazungumza naye mambo mbalimbali na hasa kubwa ni juu ya namna tulivyolikabili janga hili la corona kama nchi ya Tanzania tukilinganisha na majirani zetu. Jawadu, kuna hili la baada ya rais kuja na kusema kwamba jamani, ugonjwa umepungua, tuchukue tahadhari, tuingie kufanya kazi, la tuzingatie misingi na miongozo iliyopo. Siku chache baadaye waziri wa afya Ummy Mwalimu alizungumza akasema kwamba watu tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu watu bado wanakufa na wagonjwa bado wapo. Maabara yetu itakapokuwa sawasawa na kamati niliyoitengeneza itakapokuja na njia sahihi ya kupita, Tutaendelea kutangaza idadi ya maambukizi. Kumekuwa kimya mpaka sasa, zaidi ya wiki mbili zinaelekea. Hili linaweza likawa linatoa taswira gani kwa ninyi kama wachambuzi, lakini pia kwa wananchi wa kawaida?
Sasa mimi ninachokiona ni namna tu ya mfumo umebadilika, namna ya kutangaza, kwamba wakati fulani tulikuwa tunatangaza wameambukizwa wangapi, wangapi wamepona na pengine hatua gani zachukua, ilikuwa katika hivyo. Na hapa sio tu kwa Tanzania, dunia nzima ukifuatilia, wakati fulani dunia likianza ikitangaza kila nchi wamepatikana wangapi, ikaenda hivyo, lakini baadaye vikaja sasa visa vya jumla, baadaye sasa wanataja nchi mbili. Sasa hili linatokana na nini? Hili linatokana na mwenendo wa ugonjwa wenyewe, kwamba ugonjwa wenyewe pamoja na kuwa kuna visa vinapanda kwa kiasi fulani kokote duniani, lakini bado matumaini ya watu wanaopona wamekuwa ni wengi. Nchi zimechukua hatua kulingana na mazingira yake. Kuna watu wanaotumia dawa za asili kulingana na mahitaji yao, kulingana na tafiti zao. Kuna dawa kama hizo unasikia hata kina Trump wanakuambia sisi tutatumia chloroquine, wakati huo shirika la afya duniani likiwa lina hydrochloroquine likawa linapinga, lakini kule kwingine kwa Madagascar utaona nao wana njia zao.
Hydrochloroquine.
Kwa hiyo kuna hali fulani ambayo jamii imeamua kuchukua hatua kulingana na mahitaji kwa kushirikiana na serikali za nchi husika. Mfumo wa utangazaji ndio umebadilika. Kwa hiyo raia na wananchi lazima waelewe hilo, lakini sioni nia ya serikali kwamba inaficha visa vya maambukizi au pengine imeamua kususia kuwapa wananchi taarifa, ila wanapewa taarifa kulingana na uhalisia ulivyo. Na bila shaka mimi nafikiri kila mwananchi angependa kusikia zaidi watu wakipona, angependa kusikia zaidi taarifa njema, na hilo ndo jambo ambalo naona mamlaka zinafanya.
Taarifa njema zaidi angependa kusikia. Asante kwa kumalizia. Mwishoni kabisa, mtazamaji, baadhi ya nchi zetu za jirani zimekuwa na zenyewe na changamoto yake. Uganda mpaka sasa zaidi ya watu 253 wana maambukizi ya virusi vya corona kwa mujibu wa taarifa mapema mchana huu wa Mei 27, 69 wakiwa tayari wamepona. Nchini Kenya 1348 wana maambukizi mpaka hivi sasa. Kwa mjumuisho wa pamoja, jinsi ukanda wa Afrika Mashariki ulivyokabiliana na janga hili na watu wanavyokimbilia mbinu alizotumia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kichambuzi ili tunalizungumzaje, tunalimalizaje, na jinsi ambavyo pia nchi nyingine zinajaribu kukabiliana. Nimemwona Trump anasema pamoja na kuwa na idadi kubwa ya vifo zaidi ya 90,000 mpaka sasa, lakini anafikiria kufungua pia watu warudi makazini kwao.
Yes. Mipaka kwa ajili ya uchumi.
Spain, Italia pia England na kwenyewe pia pamoja na hali wanasema tukabiliane nayo kama ilivyo, turudi mtaani. Hii wewe unaitazamaje kichambuzi, kama vile watu wanakuja upande huu mwingine wa pili?
Sasa mimi hofu yangu iliyopo hasa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki ni majirani zetu, namna ambavyo wanaohendo huu ugonjwa, wanachukulia huu ugonjwa, kwa sababu wamejikuta wakikopi kila kinachofanywa na ulimwengu wa kwanza, kwa maana ya magharibi, lakini wakasahau kwamba hata kule ambako wanakimbilia katika zile nadharia zao, bado hata wale hawajapata chanjo ya ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo wanajikuta wanategemea kitu hewa, yani wanakuwa na matumaini hewa ambayo mara nyingine hayawasaidii sana katika kupunguza vile visa. Umetaja katika takwimu zako kwamba visa vinaongezeka kule kwingineko Kenya, Uganda na kwingineko. Lakini hatari ni nini? Yale ni mataifa ya Kibantu. Kenya ni Wabantu, japo hujifanya kwamba wale ni mabepari, wamekuwa civilized zaidi, lakini kusema kweli wale ni Wabantu. Ziko taratibu na mila na mifumo ya asili kabisa ya kukabiliana na majanga na magonjwa kama hayo, kama ambavyo tayari historia inatuonesha yako maradhi makubwa ambayo yametokea hata kabla ya ujio wa wakoloni. Tumepata misukosuko mikubwa kabisa ambayo watu walitumia tiba zao za asili na maarifa ya watu wao wakaweza kupona. Sasa hiki ambacho wao wanakipuuza ndicho ambacho kingewasaidia, na ndio maana utaona wao visa vinaendelea kupanda kwa sababu wanategemea WHO iwatengenezee chanjo, ije watibie watu wa Kisii, itibu watu wa Lamu, itibu watu wa Mombasa, kwingine kwa hata Jinja huko Uganda, kitu ambacho kusema kweli kitawachelewesha. Sasa mimi nashauri, na pengine kama watakuwa nao naona wameanza kuchukua hatua za namna hiyo, lazima waige mfano wa Tanzania.
Sisi hatujapata nafuu kwa sababu tumepata chanjo ya WHO. Tanzania tumepata nafuu ni kwa sababu tumeamua kurudi katika misingi yetu ya asili, tumetumia tiba zetu za asili, tumefuata ushauri wa wataalamu, hatua zimechukuliwa pasina hila, yani tumechukua hatua ambazo si za kujionyesha, na ndio maana hata Watanzania wengi wamekuwa hawaelewi hivi. Tanzania hatua ilizozichukua sio zile za Kikenya Kenya za kutaka baadaye wasaidiwe na shirika la fedha duniani. Sisi tumechukua hatua kama sehemu muhimu ya kutaka kuihami jamii, na ndio maana umeona tunafanikiwa. Kwa hiyo mimi naona ukanda mzima wa Afrika Mashariki kesho yake unaweza ukawa na salama zaidi, lakini ni lazima tukubali kwamba Uafrika wakati fulani unaweza ukawa muhimu kuliko uzungu. Kama tutakubali hilo, yako mengi si tu katika huu ugonjwa ambayo tunaweza tukafanikiwa, hata ulimwengu wa kwanza ukatushangaa.
Uafrika upi una maana gani? Kusema Uafrika au
Uafrika ni kuamini sisi kwanza, akili zetu kwanza, asili yetu kwanza, vyetu kwanza, miti yetu kwanza, wataalamu wetu kwanza, kabla ya kuamini wao kwanza, wazungu kwanza, chanjo kwanza ya WHO. Sasa Uafrika unaweza ukatusaidia hata katika eneo la uchumi na siasa kuliko tunavyoamini kwamba tunaweza tukasaidiwa na uzungu ambao kwa miaka karibu 50 hii tangu tunapata uhuru hizi nchi za Afrika Mashariki, utaona hatujafanya vizuri zaidi kwa nadharia hizi za kizungu, licha ya wengi kudhani kwamba tunafanya vizuri kuliko tungekuwa tumetumia mifumo yetu. Mimi nafikiri tungelikuwa tumeenda mbali zaidi, kwa sababu ushahidi unaonesha kwamba sisi tunaweza zaidi kabla ya wao.
Basi mtazamaji wa HUWA TV, asante kwa kujumuika nasi hivi leo katika mjadala hivi leo, na tulikuwa tukizungumza hapa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mengineyo. Mada iliyokuwa mezani hivi leo ni juu ya namna ambavyo Tanzania imekabiliana na ugonjwa huu ama janga hili la virusi vya corona, janga ambalo lilianza kufukuta tangu mwezi Desemba mwaka 2019 huko Wuhan nchini China, lakini dunia ni kijiji, unasema yote anaweza akaingia huku na kutoka, na hatimaye ugonjwa umetapakaa na kufika maeneo yote. Mpaka leo hii nchini Tanzania tumekuwa nao na tumekabiliana nao, na sasa tayari viongozi wetu wamepambana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba tunakuwa katika misingi iliyo sawasawa. Takwimu zinaendelea kushuka siku hadi siku, watu wanaendelea kupona, na bila shaka kwa mujibu wa maneno ya mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mengineyo Jawad Mohamed, kwamba vita hii tunakwenda kuishinda. Asante sana kwa kufika. Siku hizi salamu ni ustaarabu wa Kiafrika, lakini bila shaka lazima tufuate za kujikinga.
Bila tunajisahau, lakini asante sana. Lazima tupate taratibu, tupate taratibu.
Asante mtazamaji kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe Huwa channel yetu kwenye YouTube at HUWA TV, lakini pia usisahau kutupitia katika kurasa wetu wa Instagram at HUWA TV. Tunapatikana huko, taarifa mbalimbali zile zinazotokea papo kwa papo tunakuletea mijadala kama hii. Tunakuwa na wachambuzi mbalimbali wa masuala ya kisiasa, kiuchumi na kwingineko pia, ma celebrities tofauti tofauti pia kwenye maeneo yetu mbalimbali tunakuwa nao. Yote haya tunakusanyia, tunakuleta ukurasa mmoja wa HUWA TV. Endelea kukaa nasi.